Akifungua warsha ya siku mbili inayopitia mpango kazi unaohusiana na wafanyakazi wa majumbani kwenye ukumbi wa kitengo cha malaria Mwanakwerekwe mjini Zanzibar, amesema kwa muda mrefu sekta hiyo imeachwa nyuma na mchango wake hautiliwi maanani. Mheshimiwa Castico hivyo amewataka waajiri kuhakikisha wanawapatia haki zao wafanyakazi wa majumbani kwa mujibu wa sheria ili kuifanya kazi hiyo kuwa yenye staha na tija kama zilivyo kazi nyingine.
Kutayarisha mpango wa utekelezaji kwa wafanyakazi wa majumbani ili kulinda haki zao za msingi. Mpango huo umepitia hatua zilizowashirikisha wadau wote wa masuala ya kazi, yaani serikali, jumuiya ya waajiri ZANEMA, shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi ZATUC na wahusika wengine zikiwemo taasisi za serikali na binafsi.
Naye afisa kazi wa mkoa wa Mjini Magharibi ndugu Rashid Khamis Othman akizungumzia kazi za majumbani amesema wafanyakazi wa sekta hiyo wamekuwa wakikoseshwa haki zao, hawathaminiwi, ikiwa ni pamoja na kutosajiliwa, kukosa likizo ya kawaida ikiwemo ya uzazi, kutokusoma, hali ambayo inapelekea kuishi bila kuwa na malengo.
Lakini mwangalie mfanyakazi ambaye yuko katika kiwanda, yuko katika hoteli, yuko katika taasisi nyingine, akipata ujauzito ni mfanyakazi tu na anapata right zake, anakuwa recognized kwamba ni huyu ni mfanyakazi, tumpatie protection ya kutosha. Ataruhusiwa kwenda clinic, ataruhusiwa kunyonyesha, maternity atapewa na atalipwa mshahara. Lakini mfanyakazi wa nyumbani haya hayapati kwa kuonekana tu kwamba huyu si mfanyakazi.
Washiriki wa warsha hiyo na wakasisitiza kwamba mpango kazi huo ufanywe kiukweli na kwa vitendo, kwani wafanyakazi majumbani ambao wengi wao ni wanawake wao katika hali mbaya ambayo inakosesha kimaslahi na kiafya. Warsha hiyo iliyotayarishwa na Kamisheni ya Kazi kupitia Shirika la Kazi Duniani ILO imeshirikisha wanasheria, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali pamoja na wafanyakazi wa majumbani. Nikiripoti Sharifa.